Nambari 7, tuelekee kaunti namba 33 ambapo mamia ama maelfu ya nyumbu na pundamilia wameanza kuvuka mto Mara kutoka mbuga ya Serengeti Tanzania na kuja mbuga ya Maasai Mara humu nchini. Akizungumza na wanahabari, mlinzi mkuu wa hifadhi ya wanyama pori kaunti ya Narok Stephen Ole Minis amesema kuwa msafara huo ambao umeorodhesha kama mojawapo ya matukio ya kustaajabisha ulimwenguni unatarajiwa kuendelea hadi mwezi wa Oktoba. Kadhalika, Ole Minis ametaja kama hatua mwafaka kibiashara inayoweza kusaidia na kuidhinishwa kwa ujenzi wa uwanja mdogo wa ndege wa Waso Nyiro. Tayari asilimia 90 ya watalii waliotarajiwa wameshafika Maasai Mara.
Having an international airport in Narok, it is one of the greatest things ever. The tourists or the flights will fly directly from their destination to Narok. The economy of Narok will definitely go up.
Ningehimiza wawekezaji pia wachukue hii fursa ya kuweza kufanya jambo lili moja au mbili, hasa wale ambayo wako katika transport na wale ambao wako na mahoteli wachukue hii advantage, kwa sababu hii msimu itaendelea mpaka mwezi wa 10, na ni vyema pia wao watumie, kwa sababu watalii wakati huu nimeona watalii wengi watakuja nchi yetu.